Kumbukumbu zenye kumbukizi sahihi zenye uhalisia wa vyanzo vya usahihi wa imani, imani unayoiamini. Biblia kama mwongozo, unasemaje kuhusu hilo? Unaamini nini? Hili pia ni sahihi unadhani? Anyway.
Mungu akaniambia ya kwamba nenda kawapelekee wanangu keki. Keki ya madhabahuni hiyo inaitwa The Miracle Cake.
Tumpeleke Yesu kwa watu. Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu.
Makanisani mna vitu ambavyo shetani huwa anavifanya. Kwanza, watu wengi wakija makanisani, shetani anawagawa, anaachilia pepo ya kuwagawa watu.
Unajimu, tusiwapelekee watu chumvi, mafuta, vitambaa.
Flashback inakurudisha nyuma zaidi kukumbuka ukweli halisi wa mambo. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Flashback ya DFM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11 kamili jioni. Flashback na Aaron D. Ilani.
I have come to sing this song out in praise.
Aaron D. Ilani na Deep Ibada.
Naam, kwa namna vile ambavyo unaweza ukamtambua Mungu kwenye maisha yako, hivyo ndivyo Mungu atakavyojidhihirisha kwako. Ukimtambua Mungu kama baba, atakuwa baba kwako, na ukimtambua Mungu kama hakimu, ndivyo atakavyojidhihirisha kwenye maisha yako. Mungu kwetu sisi ni baba, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Ni Jumatano nyingine tulivu kabisa, mpendo wa msikilizaji wangu, ni kukaribishe katika kipindi kizuri kabisa cha Deep Ibada ya DFM Radio, mahali ambapo tunakuwa na wasaa mzuri wa kutembea kwenye flashback za DFM. Flashback kwa maana ya kurejea kwenye misingi halisi ya imani, huduma na kazi mbalimbali ambazo tunazifanya. Karibu sana msikilizaji wangu, kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia majira ya saa 11 za jioni. Unakuwa ukipata flashback za kutosha na hatimaye mwisho wa siku unapata kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jina langu naitwa Aaron D. Ilani, nikukaribishe tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ungana na Aaron D. Ilani na Deep Ibada ya DFM.
Jukumu la kuwa mchungaji wa roho za watu wengine linatokana na nini hasa, au mtu anapewa na nani jukumu hilo?
Kwenye masuala ya theology tunavyosoma, tunasema hivi, kuna general call, mwito wa pamoja, na kuna specific call. General call tunaongelea habari za mtu yoyote yule anaalikwa kuokoka, kumpa Yesu maisha yake. Hiyo inaitwa ni general call, ambao kila mtu ana wito huo wa kuja na kumkubali Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio tunasema huyu mtu ameokoka. Lakini katikati ya watu waliookoka kuna kitu kinaitwa specific call, kwamba Mungu anawaita watu wake kwa huduma zile ambazo Mungu ameziweka. Ndipo hapo wengine wanaitwa kuwa wachungaji, wengine wanaitwa kuwa manabii, wengine wanaitwa kuwa wainjilisti, wengine wanaitwa kuwa walimu, kwa kumkamilisha huyu Mkristo na hata mwili wa Kristo uweze kujengwa. Na unapoongea kwa habari ya wito wa kichungaji, si kitu ambacho mtu anaweza akaamka nacho asubuhi akasema mimi kuanzia leo nitakuwa mchungaji. Hapana, kuna ishara ambazo zinatokea, kuna namna ambapo Mungu anawaita watu. Ni jambo linaloanzia kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni Mungu anawaita, kama vile ambavyo Mungu alimteua Musa kwa ajili ya kazi yake, akamuita kwenye ule wito maalum kwa ajili ya kuwachukua wana wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Tunaona kwamba haukuwa ni mpango wa Musa, bali ulikuwa ni mpango wa Mungu kumuita Musa kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunaita that is a ni special call, kwamba ilikuwa ni for a certain purpose kwa ajili ya ufalme wa Kristo.
Watu wengi walikufahamu kama Pastor Myamba, muigizaji wa sinema, lakini leo wewe ni mchungaji, unachunga kanisa. Wito wako wa uchungaji ulianza Lini? Yani baada ya kuigiza kama mchungaji au ilikuwaje?
Wito ulikuwepo kabla, na ndio maana hata waliokuwa wakinichagua kuigiza hizo sinema za awali kama mchungaji, kuna vitu walikuwa wanaviona. Nasema huyu mtu kuna kitu fulani. Unajua wito, Mungu akikuita kwa kitu fulani huwa hakifichiki, huwa kinaonekana. Na watu wanaofanya film casting, yani kuwachagua wale watu wanaotakiwa kucheza sinema wacheze sehemu gani, huwa wanakuwaga ni wabunifu sana kuangalia kwamba huyu mtu ana kitu gani. Na ndio maana nakumbuka Marehemu Steven Kanumba alikaa akaangalia, maana pia alikuwa ni rafiki yangu before sijaanza masuala ya sinema, akaangalia akasema, naona ndani yako unakuwa kama ni mchungaji, na ukipewa hii role ya kichungaji unaweza ukaicheza vizuri. Of course nilijua kabisa kwamba okay, mimi na wito, I knew, nilijua before kwamba na wito, lakini sikujua ni kwa wakati gani Mungu atauruhusu udhihirike. Lakini namshukuru Mungu alianza kuudhihirisha toka kwenye sinema, na ndivyo watu walivyokuwa wakipokea, kwa sababu watu walikuwa wakihudumiwa na wakitoa ushuhuda kwamba okay, tunaangalia sinema lakini mioyo yetu inahudumiwa. Kuna nguvu ya kimungu ambayo inatoka katika sinema inatujilia sisi. Inamaanisha kwamba huyu anayetoa au huyu anayetumika kwenye ile sinema, kuna pando la Kristo ndani yake linalosababisha sisi tupokee hivi vitu. Kwa hiyo hiyo ni confirmation mojawapo ya kwamba oh, kumbe nimeitwa kuwa mchungaji, sasa it's a serious business. Kwa hiyo imeenda hivyo kwa muda wa miaka mingi sana. Yapo watu wengi walitokea wakasema Mungu katuonyesha kwamba this is your time kuingia kwenye ministry, lakini bado nikawa naona no, bado kuna vitu ambavyo nahitaji kuwa na confirmation mwenyewe ili nisijipeleke bali nipelekwe sawa sawa na kusudi la Bwana. Kwa hiyo nikasubiria wakati ulipofika nikaanzisha ministry, na saizi na ministry kubwa iko Kigamboni inaitwa Lightweight Ministry. Kwa hiyo naendelea nayo na tunamuona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Yeah.
Wakati ule unaigiza kama mchungaji kwenye sinema, watu walikutazama kama muigizaji wa kawaida. Kwako wewe ulikuwa na mtazamo gani?
No, sijawahi igizaga kwenye sehemu ya uchungaji. Of course kulikuwa kuna artistic principles ambazo tunaziweka kwenye masuala ya uigizaji, lakini basically ilikuwa inatoka from the heart. Ni something was released. Ilikuwa kuna vitu Mungu ananiruhusu niviachilie, na ninajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya kitaenda kuwa na impact gani kwa mtu atakayeenda kukiona, au kwa mtu atakayetegesha sikio lake japo kusikia hii sauti naongea, ninajua kabisa kuna impact fulani ilikuwa inaingia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa najua ninafanya nini, ni kitu ambacho nilikuwa najua kitaleta impact gani, na hata ilivyokuwa inakuja testimony za impact ilikuwa ikitokea, ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa najua yes, something has happened and I knew from the beginning kwamba hiki nakifanya and something will happen. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaeleweka.
Waliokuwa wanakutazama kama mwigizaji kwenye sinema kwenye eneo hili la uchungaji walikuwa wanakosea?
Hawakuwa wanakosea, kwa sababu pia unapokuwa kwenye sinema tayari kuna vitu lazima uigize, kama kuna movement, unaona kuna the dialogue, kuna the conversation, the way una interact na mtu, it's all about art, ni issue ya uigizaji. Lakini mimi materials niliyokuwa na deliver, it was beyond the script ambayo naandikiwa. Yes, nilikuwa na hudumu kabisa.
Okay, kwa sasa tayari umeanza huduma kama mchungaji. Vipi upande huu wa kuigiza sinema bado unaendelea?
Napataga shida kuzitofautisha, japo hili swali linaulizwaga na waandishi wa habari wengi, lakini ni ngumu kutofautisha huduma na sinema kwangu mimi, kwa sababu pia huduma ilianza kabla ya mimi kuwa na kanisa. Hiyo sinema ndio ilikuwa yani hiyo ndio ilikuwa kiini cha huduma yenyewe, imekamata kasi. Kanisa ni kusema tu nikutane na wale watu ambao nilikuwa nikiwahudumia. Kwa sasa yes, wakiwa mbali sasa naweza nikakutana nao officially wakijua kwamba wanawasiliana na mchungaji.
Wakiwa mbali.
Na ndio maana so far na watu wengi ambao nawahudumia, wengine wako Tanzania, wengi wako nchi za nje wanawasiliana na mimi, wengi wanahudumiwa, wanafanyiwa maombi, kuna shuhuda nyingi sana zinatokea. Lakini ukiuliza walinianza kunionea wapi, walinianza kunionea kwenye sinema, na wengine walipokea uponyaji kwenye sinema. So far wanaona okay, sasa tunamconsult mchungaji akiwa mchungaji officially.
Labda Mchungaji Myamba, nje ya kuwa mtumishi wa Mungu unayehudumu kama mchungaji, nini ambacho ni kazi yako hasa inayokuingizia kipato?
Yes, sinema ni kazi yangu, lakini pia ni ukiachana ni kwamba ni sehemu inayoniingizia kipato, lakini ni sehemu ya kulitimiza kusudi la Mungu.
Kwamba ninatimiza ile wito wa Kristo kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea uponyaji, na hivyo nyingine nyingine nyingine. Siendelee sana, lakini ninatimiza ile commissioning ambayo Mungu alinipa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Kristo Yesu.
Kazi ya uigizaji unayoifanya wewe, unadhani ina tofauti yeyote na uigizaji wa waigizaji wengine wanaoigiza sinema?
Ukweli ni kwamba sinema, people have to be very careful. Watu inabidi wawe makini sana. Sinema zina impartation. Kama mimi naweza nika impact kitu cha kimungu na kikatembea, vile vile mtu mwingine pia anaweza aka impact kitu chake cha uharibifu pia kikatembea kama kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni area muhimu sana ya ku transmit the gospel. Hivyo sinema zangu always zitakuwa tofauti na zile za awali kama zilivyokuwa awali, kwamba zilikuwa ni tofauti, kwamba wengine utaangalia utafeel tofauti, ya kwangu utaangalia utaanza kuona kuna Mungu katikati ya kile kitu ambacho unakiangalia. It will be the same, na tofauti yake ya sinema zangu na za wengine it will be the same, tofauti itakuwepo tu kama ilivyokuwa awali. Yeah.
Kuna mfumo ambao umekuwa maarufu kidogo wa mtu anapoitwa na Mungu kwenye huduma anaacha kazi na wengine huendelea na kazi. Mtazamo wako kuhusu jambo kama hili ukoje?
Wanatheolojia wanaliangalia in a very positive way, na mimi naweza nikaongelea in theological perspective kwamba hata Paulo mwenyewe kuna kipindi alianza kutengeneza tent kwa ajili ya kusupport huduma, kwamba inafikia kipindi unaangalia unawahudumia watu wa namna gani. Tolee mfano mdogo tu, mimi nafanya kazi na muda huo huo na hudumu, kutokana kwamba sehemu niliyopo ni kijijini, ni ndani, japo ni Dar es Salaam, lakini ni miles and miles interior, ambapo watu uchumi wao ni mdogo sana. Hawawezi wakasema watoe sadaka, watoe mafungu ya kumi yaweze kunisustain mchungaji, kwamba nibaki na wahudumia niache vitu vingine. Ni ngumu, kwa sababu pia mwenyewe kudrive every day, kila siku naendesha kilomita 100 na kwenda kanisani na kurudi. Kwa hiyo sasa ni sehemu ambayo mafuta tu yenyewe naweka kwenye gari ni gharama kubwa, na kufika kule hamna umeme, kuna majenereta yote na wote wananiangalia mimi. Kwa hiyo sasa mimi nikikaa niwaangalie wao tena ni ngumu, ni lazima niende nifanye kazi, nipate hela, nifanye huduma, naona. Lakini na hii theolojia haijakatazwa kibiblia pia, yani it's okay kwamba mtu anaweza akaendelea kufanya kazi na bado akamtumikia Mungu. Labda niliweke kwa njia nyepesi sana, hata wewe unapokuwa kazini kwako unatakiwa umtumikie Mungu, umweleze wa pembeni yako habari za ufalme wa Kristo Yesu, umweleze bosi wako, yaani popote unapopata mwanya ni lazima utumike, na kipindi hicho unaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo swala la kutumika huku unafanya kazi ni kitu ambacho tunatakiwa kifanyike kwa mtu awaye yoyote, hata kama wewe ni mbeba zege, hata kama wewe kazi yoyote, yule anayekuzunguka kama hajasikia habari za ufalme ni lazima umwambie habari za ufalme. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba wakati pia ukifika, kwa mfano sisi sasa ukiachana wale wenye general calling ambao nilisema kwamba ni mtu yote anaitwa kwenye kuokoka, lakini sio wenye specific call. Wakati ukifika Mungu akakupa congregation ya watu, congregation kubwa, watu wengi, itafikia kipindi uwezi ukajigawa kwamba ukafanya kazi muda huo tena uje uhudumia watu. Utajikuta tu unahudumia watu muda wote, unakuwa ni unakuwa ni mtu wa full time job, kwamba wewe unafanya kazi hiyo muda wote kuwahudumia watu. Sasa hiyo ikifikia hivyo tayari Mungu atakuwa ameshakuinulia watu wa kukusupport. Na ndio maana Paulo akasema, inakuwaje mimi nikikupa vya mwilini, we nikikupa vya rohoni, kuna ubaya gani wewe ukinipa vya mwilini? Kwamba mimi nita spend time ya kufunga na kuomba, kukuombea na kutafuta somo la kukulisha upate ukue kiroho. Muda wote nitaudedicate kwenye masuala ya Mungu. Wewe kafanya kazi, nipe vya mwilini.